Tabora, karibu Toronto.
Watanzania tunaomba msaada wenu, mama yangu apone.
Kufuatia hali hii, mtoto Amina Bashiru anasema kwa sasa yeye amekuwa mhudumu wa mama yake aliyekuwa amelazwa Kitete hospitali zaidi ya miaka 2 baada ya kupata ajali ya pikipiki mara mbili, na sasa amepata rufaa kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili kuondolewa goti au kukatwa mguu, na jumla ya shilingi milioni 7 zinahitajika. Anaomba msaada wa matibabu ya mama yake ili aweze kuendelea na masomo.
Kwa sasa mpaka sasa hivi kula yetu ni ya shida, mpaka wanajai waje watuone watupe sadaka. Hata shule kwenyewe naenda kwa shida, siku nyingine siendi kabisa, sababu mimi ndo msaada wa mama. Najisikia huzuni sana.
Bi Nuru Rashidi anaeleza chanzo cha tatizo lake.
Nilipata ajali nikiwa kwenye pikipiki nikagongwa na gari. Basi nikawa nimeumia sana mguu mmoja, nimetibiwa pale hospitali ya Kitete. Baada ya kupata nafuu nikarejea nyumbani. Mguu wa pili ukaanza kuniuma, ambayo ni kwenye futi. Ukaanza kuniuma, ukaniuma, hatimaye futi likajaa. Nikarudi hospitali nikatibiwa, nikapata nafuu. Baada ya kurudi nyumbani nimepumzika kama miezi 6, mguu ukaanza kuniuma tena. Hatimaye mguu ukapelekea kukunja mpaka kufikia sasa hivi nikawa siwezi kutembea. Baada ya kuwa nimeenda hospitali ya Kitete nikapiga x-ray, nikaambiwa mguu wangu umeshasagika, bakteria wamejaa kwenye mfupa wanashambulia goti. Hivyo nikawa nimeambiwa kwenda Muhimbili, mawili kukatwa au kutolewa kifuniko cha goti. Nilimuuliza daktari wangu wa hapa Kitete, akawa ameniambia gharama ni milioni 7 kukatwa mguu. Lakini mpaka sasa hivi hali yangu ya uchumi ni duni, ukweli sina kabisa pa kushika wala kufanya sina. Kwa hiyo ninaomba Watanzania kama Watanzania yote atakayeguswa na jambo langu naweza anisaidie kwa namna moja au nyingine.
Miongoni mwa wasamaria wema Zaujati Ramadhani na mwenyekiti wa mtaa wa Kalamata Hamidu Rashidi wanakiri kumsaidia, lakini wamekwama na kuomba msaada zaidi kwa Watanzania ili mtoto wake aendelee na masomo.
Mtoto huyu ni mwanafunzi anasoma. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi masomo amekatiza kutokana na matatizo makubwa sana ya maradhi yaliyomkuta mama yake mzazi pamoja na bibi yake ambao ndio walikuwa wanakimhudumia. Mama huyu mtoto ni mgonjwa sana, miguu inamsumbua. Huduma anatakiwa apate huduma, lakini kwa uwezo wetu sisi kama serikali za mitaa, juhudi tuliyofanya ni ndogo sana, imeshindwa kabisa kumwezesha huyu mama kuweza kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo anatakiwa aende Muhimbili kwa ajili ya huduma zaidi. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa Tanzania mwenye uwezo aweze kuisaidia hii familia ili iweze kujikwamua katika hali hii kwa kweli.
Mama huyu kiukweli yeye ndo alikuwa kama mama wa familia, miguu yake ndo ilikuwa ofisi yake mwenyewe, alikuwa akitoka anazunguka huku na kule kupata mahitaji ya wazazi wake, watoto wake na hata wajukuu zake. Kwa hivyo hana jinsi yoyote ya kuweza kukimu mahitaji yake zaidi ya kututaka Watanzania sisi tuweze kumhurumia na kumsaidia ili aweze kupona na kuendeleza maisha yake kama zamani. Sisi hatuna uwezo wa milioni 7 peke yetu bila nyinyi, tunawategemea nyinyi Waislamu wenzetu na Watanzania kwa ujumla.
Kutoa ni moyo, pia ni ibada. Atakayeguswa kumsaidia anaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0783 86 86 85 au 0752 25 05 01 kwa jina Zaujati Ramadhani.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.